Sasa majeshi ya malaika wa mbinguni wafurahi. Tushangilie wakati wa ibada hii ya usiku na tarumbeta la wokovu liangaze ushindi wetu vile. Hata dunia iliyoangazwa kwa nuru kubwa namna hiyo ijae furaha, na ulimwengu wote ulioangazwa kwa utukufu wa mfalme wa milele uone ya kuwa umeondolewa giza. Afurahi na mama kanisa aliyepambwa kwa uzuri wa mwanga mkubwa vile, na nyumba hii ivume sauti ya watu. Ndiyo maana ninyi ndugu zangu mlio hapa katika nuru kubwa ya mwanga huu mtakatifu, na waarifu muone pamoja nami huruma ya Mungu Mwenyezi. Ili huyu aliyependa kunipokea katika hesabu ya makuhani, ingawa sistahili, anijaze nuru ya mwanga wake, anisaidie kueleza sifa za mshumaa huu kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki kumtukuza Mungu Baba Mwenyezi asiyeonekana, na kwa mwanaye pekee Bwana wetu Yesu Kristo, kwa upendo wote wa moyo na roho na sauti yetu, aliyemlipia Baba wa milele deni la damu kwa ajili yetu sisi, akafuta adhabu ya dhambi ya asili kwa damu yake takatifu. Hiyo ndiyo sikukuu ya Pasaka ambayo mwana-kondoo ambayo anachinjwa yule mwana-kondoo wa kweli, na milango ya waamini inabarikiwa kwa damu yake. Huu ndio usiku uliowatoa kwanza baba zetu wana wa Israeli Misri, ukawavusha pakavu katika bahari ya Shamu. Basi huu ndio usiku uliondoa giza la dhambi kwa mwanga wa mnara wa moto. Huo ndio usiku ambao popote duniani wenye kumkiri Kristo wanatengwa leo na maovu ya dunia na giza ya dhambi na kurudishiwa neema na kupata.
Usiku huu tunamshangilia Yesu Kristo aliyeshinda mauti ili kuturudishia uzima wa kimungu na kuwa mwanga unaomulika giza la dhambi. Ee Mungu Mwenyezi.
Ee Bwana Mungu wetu, upende uyabariki maji haya
Tutakayonyunyuziwa na kutukumbusha ubatizo wetu, tupate kudumu amini kwa Roho Mtakatifu tuliyempokea. E Bwana Mungu wetu, tunaomba uwe pamoja na sisi watu wako tunaokesha usiku huu mtakatifu sana. Pende kuyabariki maji haya kwa ajili yetu sisi tunaokumbuka kazi ya ajabu ya kuumbwa kwetu na kazi iliyo bora zaidi ya kukombolewa kwetu. Ndiyo uliyeyaumba maji haya yapate kustawisha mashamba yetu, kuburudisha miili yetu na kulitakasa. Isitoshe, umeumba maji yawe kitu cha kutuletea huruma yako, maana kwa maji uliokomboa taifa lako utumwani, ukatuliza kiu yao jangwani. Kwa maji manabii walitangaza agano jipya ambalo baadaye ulifanya na watu. Hatimaye kwa maji yaliyowekwa wakfu na Kristo mle Yordani ulitengeneza upya katika kisima cha ubatizo ubinadamu wetu ulioharibika. Basi maji haya yawe ukumbusho kwetu sisi tuliokwisha kubatizwa. Utujalie tufurahi pamoja na ndugu zetu waliobatizwa Pasaka hii. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, katika ubatizo sisi tumezikwa pamoja na Kristo kwa fumbo la Pasaka, tupate kutembea pamoja naye katika uzima mpya. Kwa hiyo baada ya mfungo wa Kwaresma, tuweke tena ahadi zetu za ubatizo tulizofanya zamani tulipomkataa shetani na mambo yake, tukaahidi kumtumikia Mungu katika kanisa takatifu Katoliki. Basi mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwana pekee Bwana wetu. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Naye Mungu Mwenyezi Baba Bwana Yesu Kristo aliyempatia uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu, awajalie maondoleo ya dhambi, ye mwenyewe atulinde kwa neema yake katika Kristo Bwana wetu, tupate uzima